Sayari dunia uliumbwa wapendeza, lakini sasa watupeleka wapi? Tunahangaika, hatujui tuendapo, ni Mungu pekee ajuae. Yes, bana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu sana kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika kutoka hapa hapa thejinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Na leo tuna battle kuhusiana na habari ambayo imetrendi sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp na sehemu nyinginezo nyingi ambazo zinahusiana na mambo ya habari na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli dunia inapoelekea sasa, wazee wa dili wamepatikana kutokea Zimbabwe bana, kinachoendelea kule naona miguu inakatwa vidole na vijana wanakuwa wanajipatia vipato na vitu vingine kama hivyo. Kuna washikaji wengi sana wamekaa sehemu wanasikilizia, wale wazee wa kusikilizia dili. Sasa dili naona pande za Zimbabwe limetiki bana, yani pande zile nakwambia kwamba ukikubali wakati kidole unapata mapesa mengi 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 sana. Bana, sijui kama ingekuja kibongobongo hiyo issue ingekuwaje. Vijana wangu kama nawaona vile wanavyoenda kupoteza miguu yao na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli dunia inaenda pabaya. Kupitia mitandao ya kijamii watu wanashare miguu mbalimbali ambayo tayari imeshakatwa vidole. Kile kidole cha mwisho watu wanakata afu unapata mpunga wako. Yani biashara ya vidole Zimbabwe bei ni milioni 92, milioni 100 kasoro milioni 8 fulani hivi. Umeona, milioni 92 ni pesa mingi sana. Kuna kijana hapa anaonekana anachechemea kabisa akiwa kwenye mchuma wake ambao wanadai kwamba ni pesa alizovuna kupitia mchongo huo hapo baada ya kuuza kidole. Anaonekana zake anakula zake fegi, alafu anaiwasha pale remote yake pale, gari inawasha taa, lakini anachechemea, anaonekana bado ana maumivu makali, lakini mbele ya gari hakuna kinachoshindikana. Anaona potelea mbali, kwani kufa nini? Au kuwa na mguu ambao hauna vidole inakuwaje? Kwa sababu miaka yote anaishi na vidole vyake vyote, lakini hajawahi kumiliki gari kama hilo na vitu vingine kama hivyo. Wewe mdau wangu wa thejinnaz ambaye unanisikiliza muda huu hapa hivi, ingekuwa ni wewe, ungeweza kwenda kupoteza kiungo cha mwili wako kisa pesa? Hebu niambie, vidole vya miguu yako vingekuwaje kama huu mchongo ungetokea hapo wewe ulipo? Ungeweza kwenda kuvipoteza au ingekuwaje mwanangu? Hebu niambie kupitia comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na issue kama hii hapa unaichukuliaje? Ni vinaenda kufanyiwa imani za kishirikina au ni michongo gani? Kwa sababu wanadai kwamba vinanunuliwa na wazungu. Wazungu wanaenda kuvifanyia nini hivi vidole vya watu ambao wanakuwa wameviuza, na ni vidole vya Waafrika? Kwa nini wasinunue vidole vyao huko nje? Na kwa kuwa Waafrika wengi sana tuna shida zetu nyingi sana, watu wanaonekana kwenda kuvipoteza vidole vyao, na ikuwa noma noma sana, kwa sababu sijui nisemeje, sijui hata nisemeje, lakini ni mchongo fulani ambao unaonekana kabisa watu wanajitoa pande za Zimbabwe. Bana, ndio maana Roma aliimba zake na kwenda Zimbabwe. Kweli alijua kabisa Zimbabwe kuna michongo kibao, pamoja ya kuuza vidole na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye alishavunjikaga kile kidole chake cha mwisho juu, akimaliza na hicho cha nani cha mguuni, sinakuwa noma. Na hapa tumeona kupitia Instagram page yake ameandika kwamba kwa hiyo nilivyowaonyeshaga hivi vidole nikawaambia naenda Zimbabwe, mlikuwa hamjanielewa au mi ndio maana sitaki kuimba sasa hivi. Yani anasema hivi, yani kwamba yeye alishauza zake vidole na vitu vingine kama hivyo, ndio maana hataki kuimba. Bana, kwa wale wazee wa kusikilizia, kuna mchongo na usikilizia, kuna dili na lisikilizia. Kwa mchongo kama huu hapa, na imani kabisa wasingebaki salama, yani wasingebaki salama. Lakini mimi na imani riziki ya mtu ipo tu, tuendelee kupambana kama vijana na vitu vingine kama hivyo. Utaniambia wewe kama wewe, ukitokea mchongo kama huu hapa, umedondoka na unasikia kabisa, na ukijiangalia uko pesi ya lolo, hauna chochote, kidole kimoja unaenda kupata milioni 90 kama na mbili hivi, au sio? Yani hiyo haina hata hera ya makato wala nini, yani wanakupa kibunda ambacho kimeenea, unaenda kuvimba zako huko mbele kwa mbele. Hiyo ni hata naona mpaka wadada wanaongea kwamba wako tayari kwenda kufanya vitu hivyo na vitu vingine kama hivyo. So unajua bongo bongo watu Kuongea sana sana kuliko vitendo, ila likija kwenye swala la vitendo wanaweza wakatoka mbio, anapoteza vidole vyake vya kupaka rangi vizuri, hawezi tena kuvaa sandals na vitu kama hivyo. Ebana, mchongo huo hapo umekaa hivyo pande za Zimbabwe, na sisi tukaona leo tubato nao kupitia hapa hapa Thejinnaz platform. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, na hii ni platform namba 1 ambayo imejikita kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali. Lakini pia tuko na huduma za Alvade Lamani, ni moja kati ya wataalamu ambao wamejikita kabisa katika uchoraji wa ramani za kisasa na usimamizi wa majengo. Ukihitaji huduma zao unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu nikakukutanisha nao face to face na Alvade Lamani. Namba yangu ya simu ni 0653283890. Ebana, mpaka wakati mwingine tena na kwenda Zimbabwe, au sio? Ebana Roma, heshima yako mzee, ulionaga mbali sana. Wauni wanahamia Zimbabwe.